Basi kama ambavyo mliona, kulikuwa na lile tukio ambalo lilikuwa lina trend kwenye vyombo vya habari kuhusu yule binti ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia kwa maana ya kubakwa, lakini vile vile kuingiliwa kinyume cha maumbile. Sasa kama ilivyo mfumo wetu wa kisheria hapa nchini kwa mujibu wa katiba, lakini na mamlaka aliyonayo mkurugenzi wa mashtaka chini ya ibara ya 59 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua zilichukuliwa, shauri hili limepelelezwa na kama ambavyo mlipata taarifa awali kutoka kwenye vyombo chunguzi kwamba watuhumiwa wanne walitiwa nguvuni ambao sasa ni washtakiwa na shauri lilipelelezwa. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua hizo, na leo hatimaye hapa katika mahakama ya Dodoma ya hakimu mkazi wameweza kufikishwa mahakamani na wanakabiliwa na mashtaka makubwa mawili. Moja, kubaka kwa kundi, yani gang rape, lakini na lingine kumwingilia yule binti kinyume na maumbile. Kwa leo wamesoma mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo, kwa hiyo tutaendelea na taratibu zingine za usikilizaji hapo baadaye kadiri ya sheria ilivyo. Lakini lingine ambalo limeweza kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kumlinda yule binti aliyefanyiwa ukatili, na kama ambavyo imeonekana katikati ya mashtaka jina lake halijatajwa pale, anajulikana kama XY. Hiyo ni moja ya njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata fedhea au kudhalilika kwa namna yote ile. Na hii iko kimataifa pale ambapo kuna mazingira ya kuweza kumlinda shahidi katika mazingira kama hayo. Kwa hilo limefanyika pia. Lakini vile vile kutokana na usalama wenyewe hawa watuhumiwa, lakini vile vile na mambo mengine ambayo yapo yanayoendelea, basi mahakama pia imekubali ombi la upande wa mashtaka la kuzuia dhamana. Kwa hiyo kuweza kupata dhamana, wataweza kuendelea kuwa ndani wakati shauri lao linaendelea kusikilizwa. Na kutokana na upekee wa shauri hili, basi limepangwa litaendelea kusikilizwa mfululizo kuanzia kesho mpaka Ijumaa, yaani kesho tarehe 20 mpaka Ijumaa, ili basi haki iweze kutendeka kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila jambo linaweza kuzingatiwa. Kwa hiyo tungeweza kuwasihi jamii na wanajamii kwa ujumla kwamba wawe watulivu wakati sheria inachukua mkondo wake.